العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq wan nasir al-haqqa bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan li sayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana wa dhakkirna minhu ma nasina ya rabbal alamin. Amma ba'du, nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifada wal-istifada. Tunaendelea na darasa yetu leo, tutaondokea aya ya sita Aya ya sita katika Suratul Ahzabi, kama tulivyoiona siku ile, aya ya sita katika Suratul Ahzab, sura nzuri kama zilivyokuwa sura nyinginezo za katika Qur'an. Inaitwa Suratul Ahzabi au Suratul Fadhiha, sura yenye kufedhei, kwa sababu ndani huko wametajwa wale wanafiki. Aya ya sita ni katika aya ya sita na ya saba na ya nane. Aya tatu hizi zinaelezea makanatu nabii sallallahu alaihi wasallam wa muhimmatuhu, lakini pia ikagusia habari za tashri'i almirath biqarabati arrahimi. Tutasoma vitu kama hivyo. Tutaelezea leo nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye kama yeye, lakini na umuhimu wake kwa umma wake. Lakini pia kidogo zitaelezea habari za sheria ya mirathi ya ndugu, kitu ambacho kimesahaulika sahaulika sana, tujui kwa sababu tuna maneno mengi. Kama tutafanikiwa tutazigusa hizo zote, lakini almuhimu leo tunataka kueleza kupitia Qur'an, kupitia Qur'an nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umuhimu wake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Maanake unaweza kusikia watu wanaelezea nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hivi, nafasi yake ni hii, unaweza kusema nani kwani anasema? Lakini leo tutaelezea nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa Dogo hili sio dogo. Na ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyoelezea nafasi yako kwa mujibu hiyo Qur'ani, pia Mungu ameeleza unayo nafasi yako, ukijua ile kaa nayo, ukae katika nafasi yako. Walaqad karramna bani adama, umeona? Wa hamalnahu fil barri wal bahri, wa razaqnahu min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Salini Mtume Muhammad. Aya hiyo inaelezea nafasi ya mwanadamu. Walaqad karramna bani adama, manake tumemtukuza, tumemuheshimisha mwanadamu. Wahamalnahu fil barri wal bahri, na tukamfanyia wepesi katika safari zake za bara na baharini. Sio wewe vile unavyosafiri unatoka hapa mpaka Mbeya, Mungu ndo amekupeleka. Warazaqnahum min at-tayyibat, na tukawapa riziki nzuri nzuri. Anachokula mwanadamu bwana ni kizuri, Mungu amekisifu hapa, sio kama anachokula mbuzi. Unajua chakula cha mbuzi, ng'ombe, Kuna baadhi ya viumbe Mungu ameviumba chakula chao vinyesi. Wapo wadudu fulani wanakula, Mungu anasema warazaqnahum min at-tayyibati, tukamruzuku vizuri vizuri vya halali. Wafadalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukamfanya bora katika vingi tulivyoviumba. Hii ndio nafasi yako wewe kama mwanadamu. Mwenyezi Mungu amelisema hilo katika sura Al-Isra. Tumemtukuza mwanadamu na tukamfanya bora na tumemheshimisha. Mungu amekupa heshima wewe. Kaa katika nafasi yako, wewe ni mheshimiwa ukilinganishwa na nyani, sokwe. Leo kuna watu wanasema mwanadamu asili yake nani? Nyani, gorila, sokwe. Haijui haya, sio kweli. Sokwe anabaki kuwa sokwe na nafasi yake alimpa Mungu. Hata kama mmesoma mkaelewa hivyo, kisha mkafanya mtihani mkapasi, ulikuwa ni uongo. Na hii ndiyo dabu au desturi ya Mayahudi walipotaka kutawala ulimwengu huu. Kuna baadhi ya vitu walijimilikisha. Cha kwanza walijimilikisha elimu ya kweli, kisha wakatengeneza elimu nyingine ya uongo. Ile ya kweli ikabaki kwao, ili nanyi muonekane mmesoma, wakakutengenezeni elimu yenu. Ndio hiyo sokwe, ndio asili yako. Na angalia hata vinavyosomeshwa huko mashuleni, wapi, miaka 10, miaka 15, mtu akitoka huko ana elimu ya kuku, sungura, lakini zile elimu kweli kweli zile hamzipati, huzipati bwana Ngoda. Wajimilikisha ile, kisha wakajimilikisha uchumi kupitia katika mabenki, kupitia katika mfumo mzima wa biashara zenu, mnafanya kwa mujibu wao walivyotaka. Madini wakayachukua wao, mnayachimba nyinyi huku, lakini bei wanapanga wao. Ni ngapi hiyo? Kisha starehe, wakahakikisha wanakutengenezeni starehe wanaojua wao kwamba hiyo ndio starehe, wameimodi wao.
Miziki, mipira, wametengeza wao vitu hivi, kisha akakuacheni. Na kuna watu wakawatengenezea nyinyi mpate kuwaheshimu, muabudu, kisha wao waabudu wale. Yaani kila ukisikia mtu star katika kitu fulani, huyu ni star mpirani, huyu ni star kwenye mziki, huyu ni star, basi ujue nyinyi atakushughulisheni, alafu yeye anashughulishwa na wale. Hamjalichunguza hilo. Mmenielewa vizuri? Mkawa mnapoteza muda wenu, mnaanza kukaa kwenye TV mkitoka hapa mpaka kesho, unaangalia ima star wa mpira au star wa ndondi au star wa muziki au star wa rugby au star wa muziki huo, au star wa tamthilia. Anakutengezeni mtu anaitwa Tugru, kisha unasoma yule Tugru ni mtu anamiliki mapesa mengi sana, wale wanampa zile hela ili aendelee kuwatengenezea mipango, na kabla hajatoa kile kitu wanamwambia tuone hapa hapa utawazindua, hapa weka hivi huko. Nimetoa mifano tu, lakini upande huo wa elimu, elimu nyingi zilizosomwa ni nadharia zao, sio hakika ya elimu. Kisha wanakusaishia mali, watakuta kwa mtindo wao, nielewe vizuri. Na ukitoka hata ukija hapa msikitini unakuja kiwao wao, kwa sababu wamekulea, wamekusomesha, na utatuletea mifumo hiyo hapa misikitini. Hilo jambo wamelifanya vizuri na limeeleweka vizuri kabisa, utakupangia mipango. Umenielewa bwana tu profesa? Lakini wao vyuo vyote vikubwa vyao, all universities, mpaka vya dini, mpaka na kama sio ukubali, chuo chako kitafungwa, kitapewa jina, kitaharibiwa. Lakini kikikubaliana na wao na kitu kingine walichokikamata nini? Habari. Nini? Habari. Magazeti yote yao, TV zote zao, redio zao, mabango. Habari ni ile yao, wanakubaliana nayo. Ikija habari kinyume na wao, TV yako, redio yako itafungwa. Hivyo hicho ninachokisema mimi hapa cha hatari, najiuza kwa sababu nakuzindua wewe uliokaa hapa. Unazo habari lakini sizo habari, unazo, unajua vitu vingi hapa, si mpaka vitabu vya historia wamevikamata wao. Hivyo kuna wengine hapa nayasema haya wanapingana na mimi kwa sababu wamesoma vitabu vyao, kavisoma kile kitabu kakihifadhi vizuri mpaka kimemuonyesha, kimemtoa nywele kwa kukisoma. Kwa hiyo anakiamini kile kuliko hichi kitabu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walaqad anzalna ilayka kitaban bil haqq musaddiqan lima baina yadayhi wa muhaiminan minal kitab fahkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi' ahwa'ahum amma. Umeelewa hiyo? Fungua katika Suratul Maida. Suratul Maida, Mungu asema, alikuwa anajua tumekuteremshia kitabu hiki, jamani, ndio hichi hapa, bil haqq, kwa haki, sawa, musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi, kitabu hiki kinakubaliana na kuongoza vile vitabu vingine vilivyotangulia, lakini wa muhaiminan, na ni msimamizi wa muhai, Muhaiminana ni msimamizi wa vitabu vyote. Yaani hii Qur'ani unatakiwa ukubali kwamba ndio msimamizi wa vitabu vyote, mpaka iko chako ulichosoma cha Kumslopa Gas. Kuna watu wamehifadhi hilo, lakini watu wa sasa hawamjui hilo. Na manovu hayo mliosoma soma, mnazo habari fulani, mmesoma vitabu, nimemsoma mtu fulani kaandika, wewe kitabu chako hiki, hiyo novu yako soma tu, lakini isimamiwe na kitabu hiki. Ndio Mungu aita muhaiminan, muhai. Na kwa lugha ya Kiarabu likitajwa neno alkitabu, nisikilizeni vizuri basi, al kitabu ni neno la Kiarabu, maana yake andiko. Hii ni masdar, kataba yaktubu kitaba. Kwa hiyo kila andiko kuanzia kipeperushi inatakiwa kisimamiwe na Qur'an. Posta lile isimamiwe na Qur'an. Barua yako isimamiwe na Qur'an. Daftari lako lisimamiwe na Qur'an. Cheki yako isimamiwe na Qur'an. Yaani kila ambapo umeshika kalamu ukaandika, hilo andiko lako hilo, muhaimini wake ni mswalieni Mtume Muhammad. Kwa hiyo leo tutasoma, unipa fedha. Asante. Maneno makubwa. Kwa hiyo Qur'ani ndio muhaimin. Wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi minal kitab wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka minal haqq wa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha'a rabbuka. Nabadilisha nagma, nabadilisha kidogo. Yaani aya hiyo moja nenda ukaisome Suratul Maida aya ngapi? Aya 48. Suratul Maida aya 40. Mungu alikuwa anajua yatakuja maandiko yatakayowazuga. Basi simu yako pia ni andiko. Wewe unachokiona katika Google ni andiko hilo, isimamiwe na hichi kitabu ni muhaimin minal kitab. Waliosoma lugha ya Kiarabu, hiyo lam ya al-kitab ni ya istighraqul jinsi. Kwa vitabu vyote, maana maandiko yote sharti yasimamiwe na Qur'an, kuanzia posa, barua ya kawaida, ile barua unayoiandika ofisini kwako kwenda ofisi nyingine. Yaani ukishaiandika ile, tazama Qur'ani inasemaje. Mkataba wa nyumba yako, mkataba wa kazi, yaani kila andiko Qur'ani ndio muhimu. Tiketi za kuja, tiketi za basi, Mungu kamaliza. Ndio mafaratna fil kitabi min shay. Nimeyatoa wapi maneno hayo? Nimetoa kwamba leo tunataka kusoma nafasi ya Mtume Muhammad, lakini kabla hatujaipata vizuri nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sharti turudi katika nafasi yetu sisi. Je, nafasi yetu sisi ni watu gani? Maanake hatujielewi. Sisi ni waheshimiwa kwa mujibu wa Qur'an. Maadamu wewe ni mwanadamu tu, basi Mungu amekutia katika nini? Uheshimiwa. Walaqad karramna, tumemuheshimisha bani Adam, mwanadamu tumemuheshimisha. Wewe ni mheshimiwa, mzee, unajijua mheshimiwa. Ibaki tawadhu na unyenyekevu, lakini ikifika pahala kwamba mimi ni mheshimiwa, usijishushe, unyenyekee, ufanye, lakini usijibweteke ukatembea uchi. Hivi mheshimiwa anatembea uchi? Mheshimiwa anatembea tumbo wazi? Nakuja hivyo, nakuja kidogo kidogo, nakuja. Mheshimiwa anatembea pekupeko, nakuja. Nisikizeni vizuri. Mheshimiwa anavaa ringi, nakuja. Mheshimiwa anatembea kichwa wazi.
We mheshimiwa, kichwa chako Mungu amekiheshimisha hicho, kifunike basi japo kwa gazeti. Kama huna kofia, tafuta kitambaa, huna kitambaa, karatasi. We ni mheshimiwa.
Waheshimiwa, tumswalieni Mtume Muhammad.
Umeelewa mheshimiwa? Yaani jiheshimishe. Mungu anasema wala kad karramna bani Adam, tumemheshimisha. Sasa unatoka na kipensi chako umejichora chora tatu. Mheshimiwa sheikh, mheshimiwa kajichora tatu. Mheshimiwa anatembea usiku bila pahala maalum. Mtu anatembea usiku ajue anakwenda. Wewe mheshimiwa. Umeelewa? Qur'ani ukisoma hivi unaifaidi sana. Walaqad karramna bani, mwachie kutembea kichwa wazi ng'ombe, kwa sababu heshimishwa. Mheshimiwa anakojoa barabarani tu. Mheshimiwa, mwachie kazi hiyo mbuzi. Mheshimiwa anatembea anakula ovyo. Mheshimiwa, ushawahi kumwona mheshimiwa gani? Wabunge gani? Yeye koja anakula embe. Eh? Wewe mbona unakula barabarani ovyo? Mheshimiwa anatukana. Umemwona mheshimiwa gani anatembea kalewa? Mheshimiwa kuna nguo zake akivaa huyu nani? Na wewe jivishe mheshimiwa. Tunataka kuelezea nafasi ya Mtume Muhammad, lakini kwanza lazima tuijue nafasi yetu sisi. Shekhe wangu Shekhe Suleiman bin Imran Kilemile niliwahi kusafiri naye, tulikuwa na nchi za nje siku moja. Katika kuongea ongea akaniambia, Walidi, ukitaka kuijua nafasi ya mwenzio ijue nafasi yako kwanza, na ukitaka kujua mkao wa mwenzio tizama ulivyokaa wewe, ndio utajua mwenzangu kakaa hivi. Sasa kabla hatujamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ngoja tujione sisi kwanza. Tumswaleni jamani. Sisi ni watini wazaituni waturi sinin, ndio wa hadha albaladi amin. Twende. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Nataka tumemuumba mwanadamu katika uzuri wa takwimu, katika uzuri wa sura, yani katika uzuri wa maumbile, yani alivyoumba mwanadamu tofauti na kiumbe kingine. Unamjua nyoka? Nyewe mnamjua nyoka? Eh? Tizama umbile la nyoka, ni ahsani takwimu hiyo. Yaani tumbo lake ndio miguu yake, ana mkono mjamaa yule, hana chochote, yani ana kichwa na mwili mrefu na mkia. Sura yake inatisha, tabia yake mbaya, sio mheshimiwa. Sasa wewe mbona unakuwa unajiweka kama nyoka, watu wakikuona wanakuogopa? Walaqad khalaqna al-insana thumma radadnahu asfala safilin, kwa matendo yake hapa napata thumma radadnahu, angalia istifna mbele, illa alladhina amanu wa amilu, kisha tukamrudisha mwanadamu huyu tulomfanya mheshimiwa, tukamuumba vizuri asfala safi, chini ya waliokuwa chini, wakina nyoka, funza. Yaani mwanadamu sometimes unaporomoka kutoka katika uheshimiwa wako kwa tabia mbaya mpaka unakuwa chini ya funza, ndio asfala. Ukitokea funza bora hata kaina funza kuliko huyo.
Sallu ala nabi.
Kufugiki. Na kingedere anafugika. Yeye mtu asfala safilin, cha kumuokoa illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao wamefanyaje? Wameamini wakayafanya mambo mema. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya, tuamini na tufanye mambo mazuri. Sasa turudi kwa Mtume Muhammad. Kwa maana hii Mtume sallallahu alaihi wasallam kishaingia katika uheshimiwa ala annahu insan, ala annahu, kwa kwamba yeye ni mwanadamu, uheshimiwa huo anao wa ujumla, kwa sababu uheshimiwa huu wa ujumla sawa. Na ukipiga hesabu kwamba na yeye tena ndio akhshana wa atqana, Yeye ndiye mwenye kumwogopa zaidi Mungu kuliko sisi, yeye ndiye mwenye kumcha Mungu zaidi kuliko sisi, yeye tena hawezi kurudia swala. Sasa kuna nafasi yake ya kuhususia. Sikiliza hii aya, annabiyu aula, mtume. Hiyo Kiswahili lakini Kiswahili cha safi, mtukufu wa daraja, aula, ana haki zaidi, bilmu'minina, kwa waumini wale waheshimiwa, min anfusihim, kuliko nafsi zao.
الله
Full stop. Weka kituo kidogo. Annabiyu aula, mtume huyu ana haki zaidi, bilmu'minina, kwa waumini, min anfusihim, kuliko itaelewana sijui kidogo kidogo. Lugha ya Qur'ani ndio wale tuliosema jana na juzi, sio kila maneno ni yako jamani. Imetajwa min am, kuliko nafsi zako. Hivi nafsi yako na mali yako kwako wewe bora ni eh? Nafsi yako na watoto wako kwako wewe bora ni? Sasa hiyo nafsi yako iliyokuwa bora kuliko mali yako na watoto wako si lolote si chochote mbele ya nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mswalieni basi. Unanipata? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo katika kila hali annabiyu aula, mali zetu, nafsi zetu, hata ikifika pahala sisi kujitoa roho kwa ajili ya mtume na tujitoe,
Sallallahu alaihi wasallam.
kutoa mali zetu kwa ajili ya mtume na tutoe, kuwatoa watoto zetu na wazee wetu kwa ajili ya mtume.
Sallallahu alaihi
Haya, sasa ndio tupo hapo. Nataka kujua uumini unao au hauna, aya hii inakutosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja hapo, kisha akakwambia toa mtoto wako kwa ajili yangu. Hatosema hivyo, hatosema, hatosema, lakini ikitokea unaambiwa toa mtoto, mtume abaki hai. Toa mali yako, mtume abaki. Rudi katika vita vya Uhud. Saad bin Rabia ni mmoja katika watu waliopoteza maisha katika vita vile. Saad bin Rabia radhiallahu anhu alikufa mdogo. Vita ile ilikwisha kwa kushindwa vibaya Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alipata majeraha, alivunjwa meno, pigwa mtama mmoja. Kuna mtu mmoja mjinga mjinga walimchimbia shimo, Mtume akaangukia pua, yakavunjika sanaa yangu ya. Akatokea Salman al-Farisi na Suhaib ar-Rum na wengineo wakamwahi kumteka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kumficha pahala. Ipo ile sehemu mpaka leo Madina inaitwa Masjidul Istiraha. Tunaokwenda kule tunaiona ile sehemu, na alhamdulillah mpaka leo inanukia harufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuma baadhi ya maswahaba akiwemo Zaid bin Thabit au Hassan bin Thabit. Hassan ibn alimtuma akamwambia, chukua kikosi hiki. Alitengeneza, Mtume alikuwa na kawaida ya kutengeneza task force. Task force Kiswahili inaitwaje? Kikosi kazi. Kikosi task force. Task force hii ilikuwa kazi yake baada ya vita vyovyote inapita katika medani ya vita kutizama hasara na faida walizozipata Waislamu, lakini pia kuangalia nani amestashhid katika vita ile, yani nani aliyokufa ili azikwe kwa utaratibu wa maziko ya mashahidi, na nani amejeruhiwa ili aendelee kupata tiba. Hassan bin Thabit wakati anatekeleza kazi hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wenzake wakakutana na Sa'd bin Rabi'a radhiallahu anhum.
Sallallahu
Kisa kinasema wa huwa yatanafasu anfasahu al-akhira, anapumua zile pumzi zake za mwisho, yani anaonekana kabisa afanyaje huyu, afa, haponi huyu, lakini bado hajafa. Wakasimama wakawa wanashauriana, Hassan bin Thabit na wenzake, tusubiri mpaka afe au tumweke katika kundi la majeruhi au. Saad bin Rabia akawasikia, Mwenyezi Mungu akamtamkisha ilhali yupo katika sakaratul maut, akamwambia sikilizeni, kikundi chenu nakijua vizuri, ni task force ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina kazi maalum. Miongoni mwa kazi hizo ni kuwatafuta waliokufa ili wawazike na kuwatafuta majeruhi ili wawatibie. Na kwambieni kabisa sijafa, lakini niwekeni kabisa katika kundi la waliokufa katika vita hii. Swalini Mtume Muhammad. Lakini kabla hamjafanya hivyo, na maneno salamu mkamfikishie Mtume Muhammad,
sallallahu
sawa? Lakini na maneno kwenu nyie, maneno ya kumfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nendeni mkamwambie innahu la nabiyullahi haq, yeye ni mtume wa kweli, yeye balagha risala, ametekeleza kazi yake ya utume, wa nasaha al-umma, na umma ameunasihi vizuri, na asiwe na wasiwasi. Tarakaha ala almahajjati albayda, anauacha katika mafundisho meupe. Lailiha kanahariha, ukitaka hivyo, au lailuha kanahariha, nategemea mipango yako kinaha. Sijui una mipango gani hapo, lailiha au lailuha, nimesoma wapi? Lailiha kanahari, kaambie kafanya kazi hii, amewaacha watu pahala pazuri kabisa, na mkamwambie hapa nilipo mimi, la ajidu raihata aljanna, la ajidu, nishaanza kusikia herufi ya peponi, harufu ya peponi, yale mazuri yaliyotajwa ya pepo nishaanza kuyasikia harufu yake hapa hapa kabla sijafa. Kamwambie yeye ni mtume kweli, kwa sababu alituambia haya, mtu kabla ya kufa anaona anakwenda wapi. Na ni kweli, wakati mtu roho yake inatoka anajua inaishia wapi. Wa peponi anaona anaishia wapi. Mungu atujalie katika hao.
Amin.
Na wa motoni pale pale anaona anakwenda wapi. Mungu atukinge na adhabu kali. Kwa hiyo mimi naenda peponi, nendeni mkaambie Mtume kasema haya. Hizi ni salamu zangu kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na salamu zangu kwenu nyinyi Ansar, la udhra lakum, la hamtokuwa na udhuru inda Allah. Kwa nani? Kwa Allah. Mungu hatowaelewa. Nataka kuja katika kipengele cha annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, la udhra lakum inda Allahi in khulisa lirasulillahi wa fikum aynun tatrif. Hamtokuwa na udhuru mbele ya Mungu, hatoelewa. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atashindwa, atakufa, atauliwa, ikiwa nyinyi mtu ana uwezo japo wa kupepesa jicho moja, hichi ni kinara, japo kuwa ushakatwa kila kitu, limebaki jicho tu, hilo hilo jicho limtetee Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Maana yake hata pumzi yako ya mwisho hakikisha unampigania Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo yake. Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli
Sijui mnaielewa hii hadithi eh? Mnatakiwa mumfanyaje? Mumtetee Mtume, mumueleze Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila unachokiona, hiki kitamtangaza Mtume, hiki kitamthibitisha Mtume, hiki kitabakisha utajo wake. Fanya hivyo. Ndio ile wanasaruhu wa azaruhu, ndio hiyo. Kama maulidi kama nini, kama kuvaa, kama bendera. Yani wewe tangaza habari za ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Ukiona watu wanafanya mambo hayo, haya kufanya Mtume yeye hakuwa na haki ya kuyafanya hayo. Mimi na wewe ndio tunaambiwa an-nabiyyu aula bil mu'minin, na hadithi ndio hii hapo, tunaambiwa sisi. Mtume mwenyewe ajipigie maulidi, kaambiwa wapi? Mbona unaelewa sana afu hujui kabisa? Kuelewa unaelewa sana lakini hujui. Hivi annabiyu aula bil mu'minina kaambiwa yeye mwenyewe? Sisi. Unamsikia Saad bin Rabia anawaambia wenzake maswahaba, la udhra lakum inda Allah in khulisa li rasulillah wa fikum aynun tatrif. Sisi tuna haki ya kumtetea sallallahu alaihi wasallam kwa uhai wetu na mali zetu na kila kitu chetu, na tumpende sana. Jipendekeze uitwe wewe ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Acha majina yote, acha ujulikane kwamba wewe muhibbu nabii sallallahu alaihi wasallam.
Nyie waheshimiwa, mswalieni Mtume Muhammad.
Jiite wewe ni mpenzi wa Mtume, majina mengine yote acha, muhibbu rasulillah, huyu tunampenda Mtume, wala usibabaike babaike. Katika hadithi aliyopokea Saidina Umar bin Khattab, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hatakuwa muumini wa kweli mmoja wenu mpaka mie niwe napendeza zaidi kwake kuliko anavyojipenda yeye. Min nafsi, ndio hiyo, min anfusi, kuliko anavyojipenda. Hapo kuna maneno hapo, yaani mpende Mtume kuliko unavyojipenda wewe sallallahu alaihi wasallam. Mpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko unavyompenda babako. Mpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko unavyowapenda watoto wako. Mpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko unavyowapenda watu wote. Mahaba namna ngapi? Tatu. Kuna mahabbatu ta'zim na mahabbatu tarhim na mahabbatu mushakala. Sijui kama mlikuwa mnayajua zamani. Kuna mahaba ya ta'zim wal ihtiram, ndio hiyo min walidihi, min yani mtu anampenda baba yake kwa nini?
Walihi.
Anampenda kwa kumheshimu, kwa kumtukuza, kwa kumtanguliza, kwa kumwenzi, ndio anaitwa mahabbatu ta'zim. Kama unavyompenda shehe wako, unampenda kwa kufanya, kwa kumtukuza. Kiongozi wako mwadilifu, unampenda kwa kumtukuza. Imamu wako, yale ndio mahabbatu ta'zim. Kisha kuna mahabbatu tarhim, kumpenda mtu kwa kumhurumia, kama vile unavyopenda watoto wako. Unaona mapenzi tofauti baina unavyompenda baba na unavyompenda huyu. Mmoja unampenda kwa kumtukuza, huyu mwingine unampenda kwa kumhurumia. Jinsi peni unaoipata wewe anapoumwa baba na anapoumwa mtoto inafanana? Yaani unarudi nyumbani kwa mfano, baba hajarudi na mtoto hajarudi, utakimbilia wapi? Kwa huyu mdogo huyu kumhurumia wewe. Umenielewa? Kisha kuna mahabbatul mushakala wal iltimas. Mushakalatu, tunavyopendana mimi na wewe Maria, yani watu wa kawaida tu, best friend, yani mapenzi yale ya kawaida, kama mtu anavyompenda Na wake mahabbatu mushakala, kumpenda rafiki yake. Mapenzi yote hayo yazidiwe na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwako yote. Ndio, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale pale pale, akamwambia wallahi ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi. Nikwambie ukweli bwana, sikudanganye, mimi unafiki siwezi. Mimi wewe nakupenda kuliko mtu yoyote, kuliko yoyote, kuliko baba yangu, kuliko mtoto wangu, kuliko marafiki zangu, ila nafsi. Lakini najikuta mimi najipenda zaidi kuliko wewe, najikuta mimi najipenda penda hivi kuliko. Akamwambia la ya Umar, la, bado bado, jitengeneze tengeneze mpaka pia wewe usijipende kuliko mie, jitengeneze. Hebu nenda kajipange, ajipige msasa huko. Akajipanga panga, akamwambia wallahi ya Rasulullah, la anta ahabu ilayya min nafsi wa min kulli shay, wewe sasa nakupenda kuliko ninavyojipenda mimi. Akamwambia alana ya Umar, sasa umefikia mia mia sasa. Na ndivyo akaonekana Saidina Umar vile. Baada ya hapo, hata akitembea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata tabu.
Sallallahu
Akiwa mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam anampiga overtake yeye akae mbele, mara anakumbuka anakuja nyuma yake, mara la anakaa kulia, mara la anakaa, anamuuliza vipi, mbona utulii? Uko kama kitachange, mbele upo, nyuma upo, katikati upo, unanitatiza Umar. Akaambia bwana, la anta ahabu ilayya, mimi nakupenda wewe kuliko ninavyojipenda mimi. Ukikaa mbele naona atatokea adui huko huko atakupiga manati, nikikuacha nyuma naona utakabwa, basi ndio unaniona niache bwana, niache bwana, niache mimi mpambane. Alifanya hivyo na Mtume akamuacha, akawa anatembea tembea hivyo mpaka ilivyoshuka aya fahkum bihukmi rabbika fa innaka bi'ayunina. Ilishuka aya hii, akaambia bwana Muhammad, endelea kufanya kazi yako, lakini wewe bi'ayunina, upo katika hifadhi yetu. Akamwambia Umari, kuanzia sasa tembea kivyako vyako na mimi niache, mimi ulinzi wangu Allah. Lakini hakumwacha. Pamoja na hivyo, yale mapenzi yalikuwa makubwa, anatamani ambebe, anatamani. Na siku alipotoka roho Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana alipopagawa Saidina Umar na upanga. Kwani hakufiwa na wanawe? Hakuwahi kufiwa na mkewe, majirani zake, alitoka lini na upanga? Ni mahaba ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema nisikie mtu hapa aseme huyu Muhammad amekufa na Mungu yeye na upanga. Wote walikuwepo cheke, masahaba wengine wote walikuwepo, wakaufuata kimya, tachijua mtu hapo kazunguka mpaka alipokuja Sayyidina Abu Bakar akaingia ndani radhiallahu anhu, kweli akamkuta Mtume Muhammad amefariki, akamfunua akamuona, akamwambia tuta ya Rasulullah hayyan wa mayita, wewe umezidi kuwa mzuri ulivyokuwa hai na hivi umekufa umezidi kuwa mzuri.
sallallahu alaihi wasallam.
Akambusu, akamfunika, akatoka nje, akamuona Umari na upanga wake. Alimzuia, lakini sio kihivi hivi, alikuja na ushahidi na aya. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Wama Muhammadun illa rasul, Muhammad huyu hakuwa isipokuwa ni mtume tu.
Saleni Bwana Mtume.
Qad khalat min qablihi rusul, ilipita mitume kabla yake mingi, huyu ni wa mwisho wao. Afa imata, akifa kama hivi alivyokufa leo, au kutila, au akiuliwa, inqalabtum ala aqabikum, mtarudi katika mambo yenu ya kijinga. Hapa Umar aliposikia aya hii, upanga ndio ufanye kaanguka, akasema kaanni lam aqra hadhihi alayat, Kana kwamba mimi sijazisoma hizi aya. Ndio Qur'ani iko hivyo. Sometimes inasoma Qur'ani unaona hii ya leo nini? Hii ya leo ya jana. Ngoja niwape kitu kisa changu mimi mwenyewe. Nilipopata pata huu ndio ushia mkoa, ni ushia mkoa. Nilikuwa roho yangu inadunda, silali, naogopa ogopa mwaka mzima, niwaambie mwaka. Sometimes nasahau kulia wapi kushoto wapi. Simu wakati mwezi kupigwa naogopa kuzi. Niwaambie ukweli kabisa. Kwa sababu ulinivamia huyo ushia mkoa, ulinivamia.
Ni bora zaidi kuliko kukalia kaburi. Yani bora ukae juu ya kuni inayowaka moto ikalie ikuunguze kuliko kukalia nini? Kasema kaburi tu. La nani, Muislamu au la nani? Kaburi tu, usikalie juu ya kaburi. Kwa sababu gani? Kuna mwanadamu mle ndani. Isikupitikie kwamba kishamaliza huyu acha. Sisi tunakwenda kuzika kila siku, tunakanyaga makaburi, tunayakalia makaburi. Hapana, wenzetu wale tulikuwa nao tuwaheshimu, hata wakiwa makaburini, mpaka wakiwa wapi, endelea kuwaheshimu. Lilipitishwa jeneza mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati linakuja Mtume akawaambia masahaba, simameni, si simameni. Mmoja akamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatu yahudi. Mtume, tutasimamaje hilo jeneza la mtu Yahudi? Mtume alimwambia, alaisa biadami, kwani sio mwanadamu? Simama wewe. Si kwa sababu unasimamia heshima ya mwanadamu. Walakad karramna, mheshimiwa yule, simama. Ndio akasema idha raaitumul janaza faqumu laha hatta takhlifakum au tuda, mtakapoliona jeneza lisimamieni. Jeneza unajua maana yake? Mtu aliyokufa anaitwa jeneza, kisha ikahamishwa kwa kile kitanda, kama umesoma balagha. Lakini mtu aliyokufa tayari kisha tangezwa vizuri, anakwenda kuzikwa, jina lake ni jeneza. Sio ile nyumba ile, jeneza ni wewe sasa. Janaza ndio ahkamu janaza. Janaza ni mtu aliyokufa tayari, kishaoshwa, kisha vishwa sanda, tayari anakwenda, jina lake janaza. Kwa hiyo mtakapoliona jeneza, yani kumuona mtu anaenda kuzikwa, msimamieni mpaka awapite. Kwenda huko nyie ndio mkae, au liwekwe kwa ajili ya kuzikwa au kuswaliwa, ndio na nyinyi mkae. Tuko wote, ili mradi kuchunga ule uheshimiwa wa binadamu. Isikupitikie katika nafsi yako wewe kwa sababu ya Uislamu wako wewe ikakupelekea leo upate watu kuwaua eti kwa sababu sio Waislamu. Sio mafundisho, sio mafundisho haya. Ni mipango tu mnailetewa na nyinyi mnayachukua ili yawatoe huko. Kama kuua, angeua nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ile amekwenda wapi? Taif. Alifanywaje? Alipigwa, akadhulumiwa mpaka viatu vyake vikajaa damu. Sasa ikiwa kiatu kimejaa damu, kichwa kilichotokea ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya maneno ya mtume yale, ila man takiluni, Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril na wale malakul jibal, nendeni mkamwambie mtume anataka tuwafanyeje waliompiga. Ingekuwa wewe Yeye alisemaje? Sio hivyo. Inni la arju an yukhrija Allahu min aslabikum man ya'budu Allah wala yushriku bihi shay'a. Mimi natarajia kama hawa hawana haja na mimi, hawa Mwenyezi Mungu atatoa katika migongo yao, maanake watapata vizazi vitakavyoweza kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutomshirikisha na chochote. Hakuwaua. Wewe unamuua mtu kwa sababu kalewa? Hujaelewa. Hujaelewa. Bado hujaelewa. Yule aliyopotea ndio mvute aje huko. Mvute. Mwambie maneno mazuri, tumia hikma, busara, jipambe mpaka uwe naye, kwa sababu naye ni nani? Mheshimiwa. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa وبارك لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ربي وافينا ووافيكم بما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.